Ni funga ya Ashura, funga ya siku ya Ashura. Tunaposema Ashura ni ile mwezi 10, mwezi 10 hii Muharram, mfungo 4 tuliokuwa nao. Siku hii ni miongoni mwa siku kubwa sana katika maisha ya Waislamu, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alituwekea sisi kuifunga, na yeye mwenyewe alifunga na masahaba zake. Siku hii pengine ilikuwa asili yake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati amehama kutoka Maka kwenda Madina, aliwakuta Mayahudi Madina pale wanafunga siku hii ya Ashura mwezi 10. Akawauliza, vipi, mbona mnafunga? Wakasema, tunafunga kwa sababu hii ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa mtume wake Musa alayhi salam dhidi ya Firauni na akamzamisha Firauni. Kwa hiyo tunafunga kwa sababu ya alifunga, tunafunga ili kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akawaambia, nahnu ahqqu bi, sisi tuna haki zaidi ya kufunga kuliko nyinyi. Ndugu yangu Muislamu, haina maana funga hii ilikuwa kwa ajili ya Musa peke yake, kwa maana ya kumshukuru Allah, bali ni Musa na sisi, na lengo kubwa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala linajati ahli al-iman, kwa sababu tu amewaokoa watu wenye nini? Wenye imani. Mara nyingi kila Muislamu anapokuwa amefanikiwa kwenye jambo lake huwa anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nasi tunatakiwa yule ambaye atakayepata wasaa basi aifunge siku hii, siku ya Ashura. Na hapa tunapoizungumzia, kipindi kile ilikuwa inafungwa siku moja, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa maelekezo kwamba khalifu yahuda, nendeni tofauti na Mayahudi, kwa maana ya kwamba wao walikuwa wanafunga siku moja, siku ya mwezi 10. Kwa hiyo nyinyi fungeni siku moja kabla pamoja na mwezi 10 au siku moja na baada ya mwezi 10. Kwa maana mtu afunge mwezi 9 na mwezi 10 au mwezi 10 na mwezi 11. 9 na 10 au 10 na 11. Ambapo tunazungumzia mtu afunge Jumatatu na Jumanne au Jumanne na Jumatano katika wiki hii tunayokwenda. Jumatatu na Jumanne au Jumanne na Jumatano. Kwa maana hapo utakuwa umeipata ile funga ya Ashura na utakuwa umepata siku moja kabla au siku moja baada. Ndugu zangu Waislamu, funga hii ya Ashura ambayo ni siku moja, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameielezea faida yake. Faida yake anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na funga ya Ashura, Mtume akasema yukaffiru Allahu bihi as-sanata allati qabla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta dhambi za mwaka uliopita. Yani maana yake ni kwamba funga hii ya siku moja ukiifunga, faida yake unayoipata unasamehewa dhambi za mwaka mzima. Lakini dhambi hizi zile dhambi ambazo chini ya dhambi zilizokuwa kubwa, ambazo zenyewe hazisamehewi ila mtu kwa kuomba msamaha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tujizoeshe au tuifunge funga hii ili tuweze kupata faida zilizokuwa nyingi na pia kuweza kuungana na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.